Karibu sana mtazamaji mpendwa katika ibada maalum ya siku ya leo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2026 hapa katika kanisa la AICT Bethlehemu Buhongwa. Mimi ni Musa Njosa kukuletea ibada hii ya leo hapa. Ibada hii ya leo inaongozwa na mchungaji Paulo Kasheto na mhubiri ni Askofu Mussa Masanja Magwesela, na upande wa sifa wapo AIC Makongoro Vijana Kwaya Wanakekundu, AIC Buhongwa Kwaya, AIC Vijana Kwaya kutokea hapa Buhongwa na akina mama kwaya kutokea hapa hapa AICT Buhongwa. Karibu sana katika ibada ya leo, na huu ni wakati wa kumsifu Mungu kwa njia ya nyimbo. Karibu sana, tubarikiwe pamoja.
Shetani wakamwambia alete pesa tuizalishe, uwe na pesa nyingi, naye pasipo kufikiri, kwa nini hawa wasizalishe zao? Aliwahesabia pesa zote matapeli hao, wakamwacha pekee. Alisubiri akachoka, mwishowe akagundua amekwisha ibiwa. Kekundu, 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 kekundu.
Ibada kama ibada haiwezi kukamilika bila kipindi cha kumtolea Mungu shukrani, zaka na matoleo mengine ya kujenga ufalme. Na hapa waumini wanaendelea kutoa kwa moyo wa kupenda kabisa. Karibu sana.
Mungu wa nyakati zote, tena wa majira yote, nakuamini na kutumaini, ee Mungu. Mungu wa nyakati zote, tena wa majira yote, nakuamini na kutumaini, ee Mungu, Mungu wa nyakati zote. Mungu wa nyakati zote, tena wa majira yote, tena wa majira yote, nakuamini, na kutumaini, Mungu, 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 Mungu wa nyakati zote, tena majira yote, tena wa majira yote, nakuamini, na kutumaini, we Yesu.
Wewe wautangaza mwisho mwanzo, mimi naijua leo, wewe waijua kesho. Mungu wangu, Mungu wangu,
waijua kesho yangu.
Wewe wautangaza mwisho mwanzo, mimi naijua.
Hatimaye wakati wa neno la Mungu ulifika na Askofu Mussa Masanja Magwesela alikuwa tayari kabisa kutupa neno la Mungu na kuwatumia watoto wa Sunday School katika kukariri mistari ya neno la Mungu la mwaka huu wa 2026 linalopatikana katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 19:13. Tuwe hodari.
Ukianza kusoma mstari wa kwanza hadi huo mstari wa 13 wa Mambo ya Nyakati ya Kwanza, utaona ushindi uliopatikana katika vita ambayo Israeli ilijikuta inaingia dhidi ya maadui waliokuwa wanawasumbua wakati wote. Sasa mistari hii yote ya sura ya 19 inatusaidia sana kuona vile ambavyo mimi pamoja na wewe tuko vitani. Vita yetu ni kubwa sana. Vita yetu ni dhidi ya Ibilisi ambaye ndiye adui yetu mkubwa na majeshi yake. Lakini pia vile vile sisi tuna vita na mwili. Na tatu, sisi tuna vita na dunia hii pamoja na mfumo wake. Kwa hiyo hawa maadui watatu, Ibilisi, mwili na dunia, tunaona katika maandiko matakatifu vile ambavyo tunaweza tukashindana na hawa maadui. Wakiwa na nguvu kutuzidi sisi wanashinda. Tukiwa na nguvu kuwazidi wao tunashinda. Sasa tunahitaji kuwa washindi. Mwambie jirani yako silaha 8 za ushindi. Tunazo silaha 8 ambazo Mungu ametujalia na ametupa, na katika silaha hizo sisi pia vile vile tunaweza tukashinda. Na Mtume Paulo katika ile Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 20 amezitaja hizo silaha na vile ambavyo kila mmoja wetu anaweza akashindana akazitumia silaha hizo na kushinda. Sasa mimi napenda kutambulisha silaha 8 ambazo zinaweza kukusaidia wewe katika maisha yako, katika imani yako, kushinda vita yoyote ile uliyo nayo. Utaona vile ambavyo Mungu kwa silaha hizi atakujalia ushindi wa ajabu na ushindi mkubwa sana. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 13 wa Nyakati ya Kwanza sura ya 19 tunasoma hivi: Ikawa baada ya hayo, Nahashi mfalme wa wana wa Amoni akafa, akamiliki mwanawe mahali pake. Naye Daudi akasema, nitamtendea wema Hanuni mwana wa Nahashi, kwa kuwa babaye alinitendea mimi wema. Basi Daudi akapeleka wajumbe ili kumtuliza kwa habari ya babaye. Wakaja watumishi wa Daudi katika nchi ya wana wa Amoni kwa Hanuni ili wamtulize. Ilikuwa nia njema kabisa. Lakini wakuu wa wana wa Amoni wakamwambia Hanuni, je, waona Daudi amheshimu babayo kwa kukupelekea wafariji? Je, hawakujia watumishi wake ili kuiangalia nchi na kuliangamiza na kuipeleleza? Ushauri mbaya sana. Basi Hanuni akawatwaa watumishi wa Daudi, akawanyoa, akawakatia nguo zao katikati hata matakoni, akawatoa waende zao. Fedheha kubwa sana. Wakaenda watu wakamwambia Daudi jinsi walivyotendewa wale watu. Naye akatuma watu kuwalaki, kwa sababu Watu hao walikuwa wametahayarika sana. Mfalme akasema, ngojeni Yeriko hata mtakapoota ndevu zenu, ndipo mrudi. Na wana wa Amoni walipoona ya kuwa wamekuwa machukizo kwa Daudi, Hanuni na wana wa Amoni wakapeleka talanta 1,000 za fedha ili kujiajilia magari na wapanda farasi kutoka Mesopotamia na kutoka Aram-Maaka na kutoka Soba. Basi wakajiajiria magari 32,000 na mfalme wa Maaka na watu wake, nao walikuja wakatua mbele ya Medeba. Na wana wa Amoni wakakusanyika kutoka miji yao wakaja vitani. Basi Daudi aliposikia habari, akamtuma Yoabu na jeshi lake na mashujaa. Wakatoka wana wa Amoni wakapanga vita langoni pa mji, na hao wafalme waliokuja walikuwa peke yao uwandani. Sasa mstari wa 10 hadi mstari wa 13 ndiyo maneno tunayoyasoma. Basi Yoabu alipoona ya kwamba uso wa vita umekuwa juu yake mbele na nyuma, akachagua baadhi ya wateule wote wa Israeli akawapanga juu ya Washami, na hao watu waliosalia akawatia mikononi mwa Abishai nduguye, nao wakajipanga juu ya wana wa Amoni. Akasema, wakiwa Washami ni hodari mno kwangu, ndipo wewe utanisaidia. Lakini wana wa Amoni wakiwa ni hodari mno kwako, ndipo mimi nitakusaidia wewe. Mstari wetu sasa, uwe hodari, tukajitie moyo mkuu kwa ajili ya watu wetu na kwa ajili ya miji ya Mungu wetu, naye Bwana afanye yaliyo mema machoni pake. Mistari hii 13 inatupatia mambo 8 ambayo iwapo tutayatumia vizuri katika maisha yetu, eneo lolote lile, utaona ushindi ambao umetajwa katika mstari wa 14 hadi mstari wa 15. Basi Yoabu na watu waliokuwa pamoja naye wakakaribia kupigana na Washami, nao wakakimbia mbele yake. Na wana wa Amoni walipoona ya kwamba Washami wamekimbia, wakakimbia nao mbele ya Abishai nduguye, wakaingia mijini. Ndipo Yoabu akaja Yerusalemu ameshinda nini? Vita. Una vita gani katika maisha yako? Unapambana na nini katika maisha yako? Unatumia silaha zipi katika vita unayopambana nayo? Silaha hizi 8 ni silaha ambazo zinaonesha pia vile vile maeneo ambayo katika maisha yetu tunapambana nayo, tunapigana nayo, tunaingia vitani katika maeneo haya yote tuliyo nayo, lakini ushindi wetu unatokana na vile ambavyo Bwana anaweza kutusaidia sisi kupigana vita hii. Na kwa sababu hiyo, hebu tujiambie maneno ya mstari huu. Mwambie jirani yako, uwe hodari, tukajitie moyo mkuu. Katika miaka yangu 45 ya kumtumikia Mungu, nimeona vile ambavyo watoto wanaonewa na ibilisi, vijana wanaonewa na ibilisi, na hata wazee wanaonewa na ibilisi. Nimeona vile ambavyo watoto, vijana na wazee wanavyoteswa katika maisha yao, wanavyokandamizwa katika maisha yao.
Na hata utakaposoma maandiko matakatifu utaona vile ambavyo Ibilisi anavyowatesa watu wakati wote, mchana na usiku, pasipo kuchoka. Tunazo silaha nane ambazo zinaweza zikatusaidia sisi, au tunayo maeneo nane ambayo yanaweza yakatusaidia sisi, na maeneo haya ni muhimu sana sana sana. Ninapoyatambulisha kwako, ninaomba Mungu akusaidie sana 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 katika maeneo haya. Yawezekana Ibilisi amekuonea katika eneo moja au katika maeneo mawili au katika maeneo yote haya nane, na unahitaji ukombozi, na unahitaji neema, unahitaji ushindi, unahitaji nguvu za Mungu. Leo hii utakapokuwa unaondoka mahali hapa mwaka huu 2026, utakapokuwa unaendelea kuishi, mwambie Bwana akusaidie ili kusudi Desemba 31, 2026, utakapokuwa unatazama nyuma, utaona ya kwamba Bwana amekutia nguvu, Bwana amekufanya kuwa hodari, na wewe umepigana vita na umeona vile ambavyo Bwana ameendelea kukusaidia wewe katika maisha yako. Eneo la kwanza ni afya yako. Eneo la pili ni akili. Eneo la tatu ni akademia. Eneo la nne ni adili. Eneo la tano ni ajira. Eneo la sita ni ardhi. Eneo la saba ni anga. Na eneo la nane ni amani. Haya maeneo saba tunahitaji ushindi wa ajabu, ushindi ambao Bwana anaweza akatufanyia sisi, ushindi ambao Bwana anaweza akatupigania, ushindi ambao Bwana anaweza akatupa sisi katika maisha yake, sisi ambao tunamtumaini yeye katika maisha yetu na katika wokovu wetu na katika kila eneo tunalolifanya katika maisha yetu. Afya, akili, akademia, adili, ajira, ardhi, anga na amani. Katika maeneo haya yote ambayo kila siku, kila kunapokucha na makucha yake, lazima nikutane na haya maeneo yote katika maisha yangu. Lazima nikutane na suala la afya katika maisha yangu. Lazima nikutane na mambo ambayo yanagusa akili zangu. Lazima nikutane na mambo ambayo yanagusa akademia kwa ujumla, masomo yangu. Lazima nikutane na mambo ambayo yanagusa ajira na adili, mambo ambayo yanagusa ardhi, mambo ambayo yanagusa anga, mambo ambayo yanagusa amani. Na haya yote hakuna mmoja asiyehusika. Haya yote yanamhusu na yanamgusa kila mmoja, awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni mzee, haya yote yanakuhusu. Na kwa sababu hiyo ninamtia moyo kila mmoja. Haya maeneo nane, hebu mshukuru Mungu kila siku. Hebu muombe Mungu kila siku. Shukuru Mungu, muombe Mungu kila siku. Jiwekee malengo. Malengo ya mwaka mmoja, malengo ya miaka mitano. Iwapo utaweka malengo ya miaka mitano kuanzia mwaka huu 2026, malengo yako mpaka 2030, Utaona vile ambavyo Bwana amekuvusha, Bwana amekusaidia, iwe ni afya yako, iwe ni akili yako, iwe ni akademia, iwe ni swala la adili, liwe ni swala la ajira, liwe ni swala la ardhi, liwe ni swala la anga, liwe ni swala la amani. Utaona vile ambavyo Bwana amefanya na wewe utamtukuza Mungu. Tuna watoto hapa ambao bado wana miaka 50 mbele, au tuna vijana ambao bado wana miaka 50 mbele mpaka kuja kufika mwaka wa 2076. Hawa vijana tulio nao leo hapa, kama wataweka malengo yao, wawe ni watoto wako, wawe ni wajukuu wako, wawe ni vitukuu wako, kama utaanza kumuomba Bwana sasa aweze kupambana, aweze kupigana, na utawaandaa watoto wako na uzao wako ili kusudi swala la afya katika familia yako au katika uzao wako, na utalipatia kipaumbele, utaona vile ambavyo Mungu wetu atakavyokupigania na atakavyokusaidia katika eneo kama hilo. Vivyo hivyo hata katika swala la akili, vivyo hivyo katika swala la ajira, vivyo hivyo katika masuala ya akademia, hata katika maeneo yote ambayo utayahitaji, chukua haya manane na utaona vile ambavyo Bwana atakavyokufungulia njia na atakavyokusaidia na atakavyokuongoza katika maisha yako.
Baada ya ibada, waumini wa kanisa la AICT Bethlehem Buhongwa wakiongozwa na mchungaji Paul Kasheto walikuwa na haya ya kusema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa mchungaji Paulo Kasheto, mchungaji wa AIC Bethlehem Buhongwa. Leo tumekuwa na ibada nzuri sana ambayo nimeongoza mimi, lakini baba askofu amehubiri na vijana kwaya wanakekundu wa Makongoro tumekuwa pamoja nao. Kwa kweli ibada ya leo imekuwa ni ibada yenye baraka sana. Mungu tumemwona Mungu, tumefundishwa mafundisho mazuri sana kutoka kwa baba askofu jinsi ya kuweza kushinda katika maisha haya. Kwa ujumla ibada ya leo mimi nimeifurahia sana, kwa sababu hata kanisa kwa ujumla limeweza kufanya kwa ajili ya kusapoti ujenzi wa nyumba ya baba askofu, na wamefanya kwa nguvu kabisa. Mpaka sasa hivi tumepata milioni, lakini tunaendelea na nina imani zimetafika milioni 3. Na Mungu atubariki sana kwa kweli, kazi imekuwa ni nzuri yenye baraka. Wakristo wamekuja kwa wingi katika ibada, wote wameifurahia ibada. Tunasema asanteni sana kwa kutuombea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Abia Masobeji, ni katibu wa kanisa la AIC Bethlehem Buhongwa. Ninamshukuru Mungu kwa ibada ya leo ambayo Mungu ametupa mahali hapa. Ni ibada ambayo kwa kweli imejaa nguvu za Mungu. Na Baba Askofu Mussa Masanja Magwesela amekuwa mahali hapa. Tumefurahia sana, ni mwanzo wa mwaka na ametupa misingi kama Wakristo ambao tunapaswa kuiishi. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa sababu ametuelekeza nini cha kufanya kama Wakristo. Tunapoendelea kuishi katika ulimwengu huu, tujue kwamba iko vita tunapigana nayo. Tunapigana na mwili, tunapigana na shetani, lakini tunapigana na dunia. Hivyo ametupa mbinu namna ya kushinda kama Wakristo, silaha tunazoweza kuzitumia kwa ajili ya kushinda. Hivyo ni waombe Wakristo wote kama jinsi ambavyo wanaendelea kusema nasi, kutuelekeza, kutufundisha, tuyafuate mafundisho yote, tutauona ushindi katika maisha yetu ya Ukristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Geoffrey Isaac Chaba, mzee wa kanisa. Kwa neema ya Mungu ni mjumbe wa sinodi, na kwa neema ya Mungu leo tumekuwa na ibada ya baraka ambayo tumekuwa na Baba Askofu Mkuu Masanja Magwesela ambaye ametushirikisha neno la uzima juu ya kuweza kumjua Mungu na kwa ajili ya mema yote atakayotujia. Ametufundisha tuwe hodari katika kumjua Mungu. Kwa kweli ni ibada ambayo imekuwa ya baraka kwa ajili ya kanisa la Bwana, na kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Na kwa kuwa ni siku ambayo ni ya kufungua Inland Studio, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi hii na kwa ajili ya kuifungua Inland Studio. Kwa kweli imekuwa ibada, na tunaamini kwamba kwa kazi hii ya kwenda kumtukuza Mungu, na kwa kweli Kristo ataenda kutangazwa na kazi ya Mungu itaenda kutangazwa.
Kwa majina yangu naitwa Edna Benjamin na nasali kanisa la AICT Buhongwa Bethlehem. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa Jumapili hii ya leo, nimemwona Bwana kiukweli amenitendea. Na pia nimefurahi kuonana na askofu wangu, nina muda mrefu sana sijaonana naye. Hivyo nashukuru sana.
Kwa majina yangu naitwa Nestori Ernest Sholi, kwa kanisa la Bethlehem Buhongwa, mimi ni mzee wa kanisa. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Hakika tumemwona Mungu, tumekuwa na Baba Askofu wetu mkuu. Hakika ametufundisha maneno mazuri yenye kujenga, yenye kutuelimisha, ambayo ni dira yetu tunayotembea nayo katika kanisa letu hili la AICT mwaka huu. Bwana wabariki sana, karibuni sana Buhongwa Bethlehem. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Priska James, ni muumini wa Bethlehem Buhongwa, pia ni katibu wa jumuiya ya Yeriko. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi kushiriki katika ibada hii ya leo. Tumeona, tumepokea katika somo la leo.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa William Andrea, ni mwimba kwaya wa vijana AIC Buhongwa hapa Bethlehem. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo imefanyika baraka kwetu, tukiona Baba Askofu Mkuu Magwesela amefanyika kuwa baraka sana katika ibada ya leo. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Majina yangu naitwa Tabitha Stefano Buhuba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, imekuwa njema sana. Tumemwona Bwana katika ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Samsoni Boazi, natokea katika kanisa la Bethlehem Buhongwa. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, tulikuwa na Baba Askofu Magwesela, ni mkuu wa makanisa ya AICT Tanzania. Ni ujio mzuri sana wa baba yetu askofu katika kanisa la Bethlehem Buhongwa. Yaani tunamshukuru Mungu, tumekula neno limetubariki kwa ujumla. Mimi pia ni mwimbaji wa kwaya ya Buhongwa Bethlehem. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa kipaji hiki cha kumwimbia Mungu. Mungu awabariki sana. Karibuni sana Bethlehem Buhongwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Mary Kinzungu, ni muumini wa Buhongwa AIC. Ninashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Tumekuwa na ibada nzuri kabisa ya Baba Askofu pamoja na kwaya ya vijana kwa jina jingine Kekundu. Kwa kweli tumebarikiwa sana na ibada ya leo. Sisi tukiwa kama mama kwaya, nasi tumehudumu vizuri kabisa pamoja na kwaya zingine, Buhongwa kwaya na vijana kwaya. Tunashukuru sana kwa ibada ya leo na Mungu abariki neno lake tulilolipata siku ya leo.
Mimi naitwa George Nungu. Nashukuru sana Mungu siku ya leo, siku ya tarehe 25 Jumapili iliyo tukufu mbele za macho ya Mungu. Tunashukuru sana kwa kibali ambacho Mungu ametujalia na ametupa neema ya kuwa na askofu mkuu ambaye leo amehubiri kama mwalimu wetu. Ametufundisha juu ya mambo manane muhimu katika hii. Nashukuru sana kwa ajili ya hasa hawa media wanapokuwa wanakuja hapa. Tunawashukuru sana kwa sababu ya ukuu wao. Mungu aendelee kuwainua na Mungu aendelee kuwapa utukufu na utukufu na hata milele. Kanisa la Africa Inland Church Tanzania ni kanisa ambalo linafundisha kweli katika maneno yake matakatifu. Ninashukuru sana kwa ibada ya leo.
Kwa majina naitwa Enoch Makoe, ni mshirika wa mahali hapa Buhongwa Bethlehem AIC. Kipekee tunamshukuru sana Mungu kwa neema ya pekee aliyotupa kwa siku ya leo. Kwanza zaidi ya yote tumefurahi na tumebarikiwa sana kwa kuabudu pamoja na Baba Askofu. Tumebarikiwa sana pia kwa neno alilolitoa. Lakini zaidi ya yote tumeuona mkono wa Mungu, ibada ilikuwa ya tofauti, tumebarikiwa, tumeguswa. Zaidi ya yote tunamshukuru Mungu. Amina.
Kwa jina naitwa Amani Saulo Nkwija. Ni mwimbaji wa Makongoro Vijana Kwaya. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya Mungu tumepata kuhudumu katika kanisa la AIC Buhongwa. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa. Hakika tumebarikiwa na ibada ya leo. Tumemuona Mungu akitenda makuu juu yetu. Tunamshukuru Baba Askofu kwa ajili ya neno la leo. Hakika limekuwa neno ni jema lenye kutujenga.
Pia tunawashukuru wana wa AIC Buhongwa, kwa kweli wametupokea vizuri, tunawashukuru sana na jina la Bwana libarikiwe.
Naitwa Mtumishi Amani Samuel Kashiki kutoka hapa AICT Bethlehem Buhongwa. Mimi ni mwalimu wa kwaya ya Buhongwa kwaya, lakini pia ni praise leader wa mahali hapa. Awali yote namshukuru Mungu kwa kutupa neema. Tumekuwa na ibada njema sana ambayo imeongozwa na baba wetu mchungaji Paulo Kasheto, lakini pia na baba yetu askofu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania, baba yetu Askofu Mussa Masanja Magwesela, na ametuhubiria neno hapa. Tumebarikiwa sana kwa kweli na ibada ya leo. Tumebarikiwa pia na waimbaji wa Kekundu ama AICT vijana kwaya Makongoro. Kwa kweli tumebarikiwa katika ibada ya leo. Nikualike endelea kushiriki pamoja nasi katika ibada hizi kwa wiki zinazofuata. Pia uendelee kukaribia mahali hapa Buhongwa, tuendelee kumuona Bwana akitutendea makuu sana. Tumemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Mtumishi wa Mungu baba yetu askofu ametupa nafasi ya upendeleo. Tumemaliza naye wiki ya mwisho ya mwezi huu wa kwanza, imekuwa ni ibada ya baraka sana.
Mungu akubariki sana mtazamaji wetu mpendwa kwa kuendelea kuangalia kipindi cha leo kutoka makanisani. Ulikuwa nami Musa Njosa kuletea ibada maalum kutokea hapa katika kanisa la AICT Bethlehem Buhongwa, kanisa ambalo linaongozwa na mchungaji Paul Kasheto. Na leo tulikuwa na mgeni Baba Askofu Mussa Masanja Magwesela ambaye ametulisha neno la Mungu, lakini pia Makongoro vijana kwaya ambao wametulisha neno la Mungu kupitia njia ya uimbaji. Kutokea hapa studio kwa sasa tuna la ziada. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye unafuatilia vipindi vyetu kutokea hapa studio. Mungu awe pamoja nawe.
Unatazama Inland Television, TV ya kanisa la AICT. Wakati ni sasa.